Oya, usichukulie poa risasi na safari. Hii ni ya karibu.
Mtu mmoja ambaye hajafahamika amezua taharuki maeneo ya daraja la Selander jijini Dar es Salaam baada ya kufyatua hewani risasi huku akisikika kuwa anawatafuta polisi. Tukio hilo limetokea leo Jumatano ya Agosti 25 mwaka 2021 na liliwafanya wananchi waliokuwa jirani na eneo hilo wakiwemo waliokuwa kwenye magari kukimbia kujaribu kuokoa maisha yao. Hata hivyo, polisi walifanikiwa kumdhibiti na taarifa ambazo bado hazijathibitishwa zinadai kuwa aliuawa kwenye mapambano hayo na polisi. Licha ya taarifa hiyo, pia tuna taarifa ya kwamba mkuu wa jeshi la polisi Mheshimiwa Simon Sirro amethibitisha kuuawa kwa askari wawili kwenye mapambano ya kurushiana risasi yaliyotokea eneo la daraja la Selander jirani na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Tukio hilo limetokea leo Jumatano ya Agosti 25 mwaka 2021 baada ya mtu mmoja ambaye hajafahamika kuzua taharuki baada ya kufyatua hewani risasi huku akisikika akisema kuwa anawatafuta polisi. Akizungumza katika kikao kazi cha maofisa wa polisi, Simon Sirro amesema mtu huyo naye ameuawa kwa kupigwa risasi. Mmeziona klipu zinaruka sasa hivi, akaingia barabarani kubwa akawa anatamba na SMG na yeye amepigwa risasi na askari wetu. Askari wetu amefariki na yeye amefariki, amesema GP Simon Sirro. Ameeleza kuwa wanaendelea kufuatilia kufahamu mtu huyu ametokea wapi na baadaye watatoa taarifa kamili. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia mezani siku ya leo. Una nafasi ya kutuachia ujumbe wako mfupi hapa chini katika upande wa comment section.
Bali pia inaonyesha dhamira yenu ya dhati ya kuendelea kulinda hali ya amani na usalama iliyopo nchini kwetu. Asanteni sana kwa kujiwekea kauli mbiu hii. Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita katika kukabiliana na uhalifu nchini. Amesema kuwa makosa ya jinai yamepungua kutoka 56,367 mwaka 2019-20 hadi 49,508 mwaka 2021. Ukipiga mahesabu ya Watanzania tuliopo tunaokisiwa kufikia 60 milioni, 58 milioni, 60 milioni. Sema Watanzania labda 40,000 wana uwezo wa kutenda makosa. Sasa ukichukua idadi ya makosa yaliyofanyika na idadi ya watu wanaoweza kutenda makosa unapata 0.00. Kwa maana hiyo Tanzania makosa yanayotendwa yako kwenye kiwango cha chini. Hongereni sana kwa takwimu hizo. Lakini vile vile kesi za usalama barabarani nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, karibu nusu. Sasa tuangalie makosa haya. Inawezekana tulizozipata ni registered cases ambazo ziko kwenye madaftari yetu katika vituo vyetu, tumezikusanya tumepata hizo. Lakini pia inawezekana pia kesi haziji vituoni kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine ukienda huko kwenye jamii ndani huko kuna makesi chungu mzima ambao polisi mngeyashughulikia, lakini haziji kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine wakija hawapati haki zao. Lakini inawezekana pia ni sababu kwamba maeneo mengine vituo vya polisi viko mbali. Kwa hiyo mtu asafiri kwenda huko kwenda kupeleka kesi, anaona tumalizane huku huku kivyetu vyetu. Na hiyo ndio inayoleta sasa watu kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo pamoja na sifa kwamba tumepunguza makosa, lakini tuangalie factors nyingine zinazofanya makosa yapungue au tusiwe nayo. Inawezekana kuna makosa ambayo hatukuyapata. Lengo langu hapa ni kusema jeshi la polisi lisambae zaidi huko kwenye jamii na kwenda kuweka usalama kwa watu, lakini kuzuia watu kutochukua sheria mikononi kwao. Lakini jengine ni kwamba niwapongeze kwamba jeshi la polisi, mbali ya mambo haya, katika kipindi nilichoingia, kama alivyosema IGP, Watu walijaribu jaribu, nami nilipoonana nanyi kule Kurasini nikasema kama mliweza kule nyuma, siwaelewi kwa nini msiweze leo. Lakini kauli yangu ile ilitoa changamoto, na nawashukuru leo Dar es Salaam iko kimya. Tunasikia kesi moja moja mikoani, na niwaombe sana wa mikoani, nendeni kafanyeni kazi yenu, kafanyeni kila linalopaswa, nchi hii ibaki salama, nchi hii iepukane na vitendo vya unyang'anyi na vitendo vya ujambazi. Kafanyeni kila linalowezekana. Naelewa mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kama ilivyosemwa hapa, katika kipindi kifupi nimejitahidi kuwafikisha hapo, na tunaendelea kufanya kazi ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa pamoja na changamoto mlizonazo, jitahidini, fanyeni.